Ally Mayai kwa jinsi ambavyo ameishi kwenye huu mpira na jinsi ambavyo alivyotumikia na jinsi ambavyo alivyokuwa mstaarabu na mtu smart anapata endorsement moja.
Kautumikia mpira.
Kwa hiyo kinachoonekana hapa ni kwamba TFF wanatumia hichi kipengele vibaya na kuua demokrasia, hawataki challenge. Matokeo yake wanaenda kuzikusanya zile endorsement zote, alafu wanaua kabisa upinzani.
Ndio.
Na nafikiri hichi kitu hakitaki kwenda kwa namna hii. Imagine hii issue ya kwenda kuchukua fomu mpaka mwisho wa kuchukua fomu ni ndani ya siku 5.
Mhm.
Inakuwaje mtu mmoja anaenda kukomba endorsement zote ndani ya siku 5? Amepata wapi huo muda wa kwenda kupita kwenye mikoa yote na kushawishi hizo endorsement?
Mm. Eh, eh.
Chengine cha kujiuliza ni kwamba huyu alochukua hizi endorsement zote ni anapendwa sana
Mhm. Eh.
kwa kiasi cha kushawishi watu wote wamuendorse yeye, ama amefanya mema sana ambayo yameshawishi hawa watu wote wanaoendorse wamuendorse yeye, ama kuna watu wanamuogopa huyu ambaye wamemuendorse wao wote.
Ehe. Mhm. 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 Mm.
Mimi ukiniambia kwamba aliyepata hizi endorsement zote amepewa yeye zote kwa kuwa ana mazuri sana na anapendwa sana, mimi nitakataa.
Mhm.
Kuna mengi hapa yamepita ambayo ni hayafai kiasi cha mimi binafsi huyo mtu ambaye amechukua hizo amepewa hizo endorsement zote,
Kwa nini?
Mm.
nilikuwa nafikiri kwamba kwenye uchaguzi huu asingerudi.
Wewe nani kakuhakikishia kwamba aliyechukua hizo endorsement zote alikuwepo katika kipindi kilichopita?
Si ndio tuliona hata ulifanyika msimu uliopita, alizizoa zote.
Alizizoa.
Through the experience.
Yes, tuliona msimu uliopita. Kwa hiyo ni copy and paste kinachotokea. Then yani kibaya zaidi ni kwamba of course achukue ambazo atachukua, lakini kuna watu yes, ni tunaua demokrasia.
Yaani tuache uchaguzi uwe na demokrasia. Yaani kama ilivyokuwa huko nyuma mpira wetu watu ndio
Kama tunataka kuzungumza ukweli, kosa la kwanza liko kwenye kanuni,
ukweli kabisa
kuto kuweka kima cha mwisho na iya huwezi kuja kumlaumu aliyekuja kuzikomba zote.
cha endorsement. Hizo kanuni anazitengeneza nani?
Wenyewe wanafahamu walivyotengeneza, lakini
Unajua Maulid.
Kanuni zinatengenezwa na wadau katika mkutano mkuu
nimalizie.
Yeah.
Mhm.
kutokana na mapendekezo ambayo Watanzania wote kila mmoja kwa nafasi yake.
Anakuwa na
Msimu ukiisha huwa wanasema bwana, toeni mapendekezo kuanzia yale yanayofanyika ndani ya ligi, lakini pia hata kwenye masuala ya utawala na namna gani ambavyo TFF inapaswa kuendeshwa. Then katika mkutano mkuu wanapokutana ndo wanajadili haya, bwana, kuna yote mwenye mapendekezo kwenye maboresho haya, ajenda zetu zipi tuzipitishe, then baada ya hapo kula ndo zinakuja kupigwa.
Mm.
Shida inakuja hapa Maulidi, tunaenenda kwa mihemko na homa za vipindi.
Mhm. Mm.
Sasa hivi tupo kwenye joto la kuelekea kwenye uchaguzi wa TFF, ndio maana haya matatizo makubwa tunashuhudia. Lakini pindi uchaguzi ukishapita hapo mwezi Agosti, hakuna tena anayeweka attention kuweza kushughulikia na haya matatizo pasipo kujua athari zake zina run mpira wetu kwa miaka isiyopungua 4 huko mbeleni.
Mm. Mm.
Hili tatizo halijaja leo, tangu kwenye uchaguzi uliopita tulishalishuhudia, tukaliona ni tatizo la Ally Mayai peke yake.
Ndio. Ndio.
Abbas Tarimba alienda akachukua fomu akakosa endorsement, akaitupa pembeni fomu yake, kama utakumbuka vizuri.
Mm.
Alichukua fomu ya urais akakosa endorsement, akaitupa pembeni.
Mm. Mm.
Lakini baada hapo nani tena aliyefuatilia kuona tusirudi tena mahali hapo?
Ndio. Mtu mmoja anaturekebisha, anatuambia kanuni za uchaguzi zinatengenezwa na kamati ya utendaji kupitia kamati ya sheria na hadhi za wachezaji.
Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji,
Na hadhi za wachezaji. Kamati ya utendaji ndio inatengeneza hizo kanuni kupitia kamati ya sheria na hadhi za wachezaji.
baada ya kupata maoni ya wadau na wajumbe, ndo wanaenda kuangalia lipi la kulifanyia hayo marekebisho.
Ehe. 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 Sasa wasiwasi wa Jobu anasema hivi, kwa nini kusiwepo na kikomo kama tungekuwa tunataka demokrasia hizo endorsement? Kwa maana mwisho ukizipata hizi endorsement 10 tunasema basi
Ndo hiki Maulidi,
Iwe ni maximum
zimetosha, iwe mwisho, yani usizidi.
Hizo kanuni zinatengenezwa na kamati ya utendaji.
Kanuni sasa zinatengenezwa na kamati ya utendaji, lakini kupitia kamati ya sheria na hadhi za wachezaji.
kwa mujibu wa mdau za wachezaji.
Kamati ya utendaji ile,
Hakuna habari ya wadau hapa.
ya TFF manake.
Hakuna habari anasema ya wadau, huyu mdau.
Wadau kazi yao ni kwenye kuleta tu mapendekezo.
kamati ya utendaji ambayo wajumbe 6 wanapigiwa kura alafu 4 anawateua rais,
Ndio.
Right.
sio?
Ndio, ndio, sahihi kabisa. Sahihi.
Ambayo ile kamati haina makali. Kamati haina makali ile. Ile kamati ipo tu lakini haina makali. Na nafikiri walipoiwa makali ni hapo kwamba Wanne anawateua rais, sita wanachaguliwa kwenye uchaguzi mkuu.
Mm. Mm-hmm.
Then katika sita, wanne akishawateua rais, wawili tu akiwawin rais, maanake ana sita dhidi ya wanne.
Mm.
Kwa hiyo unakuta power ipo pale pale.
Mm.
Na ndio maana kuna kipindi hapa nikasema sisi mfumo wetu ulivyotengenezwa wa uongozi pale TFF ni mfumo ambao ni rahisi sana waliopo kwenye mamlaka wakitaka kupitisha ajenda yao itakayowafavor wao wakaipitisha.
Mm. Mm.
Na hizi kanuni zimepitishwa 2021
Unajua kwenye
Mm.
Yeah.
wakati uongozi huu tayari upo madarakani.
Wakati na kanuni hizi nadhani zile wakati zinapitishwa ndio pia zilienda kuondoa pia ukomo.
Ukomo, yes.
Yes.
Kwa sababu kulikuwa na ukomo kwamba temu
Kwa hizi
Pumzika.
mbili
Upumzike.
umemaliza. Kwa hizi kanuni zimepitishwa wakati waliopo madarakani saizi walikuwa madarakani.
upumzike. Mm. Mm.
Kwa kila kitu kinachoonekana hivi sasa kimetengenezwa kwa favor waliopo madarakani.
Mm.
Kila kitu kimetengenezwa kwa favor. Kwa hiyo tutazunguka, lakini mfumo waliotengeneza una favor waliopo madarakani na wao ndio waliopitisha hao waliopo madarakani.
Mm.
Kwa hiyo wanajua loopholes zipo wapi wazitumie, wanajua wafanye nini ili waue upinzani. Kwa hiyo kila kitu hapa hapata kuwa hapa na upinzani na hapata kuwa na demokrasia kweli kama hatutaua ule mfumo kwanza.
lakini
Na hawawezi kuua wenyewe waliopo madarakani kwa ajili wameudesign wenyewe ili uwa favor wao wenyewe.
unajua tunapozungumza hivi,
Mm.
sio kwa sababu tunaelekea tu kwenye uchaguzi ndio mambo haya yanazungumzwa.
Mm-hmm.
Mwaka temu iliyopita sikuwa na uchaguzi.
Kama huu.
Hapakuwa na maneno kama haya.
Kwa nini?
Na hapo sasa ndo tutakapojiuliza kwa nini mwaka huu kumekuwa na maneno kama hayo.
Kwa nini mwaka huu kuna maneno sana?
Maana yake ni kwamba kuna viashiria vya watu ambao wanataka uongozi ubadilike. Full stop. Hamna kingine.
Ndio. Yaani watu unajua inafika wakati wanasema labda huyu mtu ametuleta mpaka hapa, basi tupate na changamoto
Hamna kingine.
Nyingine.
nyingine. Na ndivyo ilivyo.
Sasa
Unajua, sikiliza, ngoja nikwambie. Hata uongozi wa nchi, wewe unafahamu tuna ukomo wa vipindi viwili.
Viwili.
Yaani chama chochote kinachoingia madarakani kikachukua nchi, yule rais atakayeongoza katika nchi ile pamoja na mazuri yote yote tunatamani kusema kweli, lakini ukomo wake unakuwa ni vipindi viwili, anaondoka.
Pamoja na mazuri yake yote. Viwili. Miaka 10 net.
Neti anaondoka.
sasa ndo shida ambayo iko kwenye mpira na uongozi wa nchi ni vinapokuwa tofauti.
Mm-hmm.
Sepp Blatter alikaa FIFA kwa miaka mingapi?
Mingi tu.
Miaka mingi sana.
Unajua alichokuwa anakifanya Sepp Blatter kuhakikisha anaendelea kukaa kwenye nani?
Nini?
Yeye kila unapokaribia chaguzi au nini anatoa tu wanachama wa FIFA kwa mataifa mengine mapya.
Hii.
Ambao wanajua kabisa nikikupa wewe wanachama wa FIFA kura yako itaenda kwa nani?
Lazima utanipigia.
Lazima utanipigia.
Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Kwa hiyo naye alikuwa nguli katika namna hiyo. Na pengine yoyote ambaye angekuwa anaingia kwenye ule uchaguzi na Sepp Blatter angekuwa anapigwa mpaka.
Mm.
Kilichokuja kumuondoa Sepp hazikuwa kura.
Kwani Luis Figo kilimkuta?
Yaani kwamba tumeenda, si ndio nakwambia?
Mm-hmm.
Yaani kwamba tumeenda kwenye sanduku la sasa la kura umshinde Sepp Blatter, that was impossible.
Uwezi. Uwezi.
Kwa hiyo kuna namna ambayo na tuna hata ukiingia katika hizi chaguzi za kawaida ambazo mnajaribu kuzitolea mfano za kinchi, kumtoa mtu ambaye alikuwa madarakani na anagombea tena, huyo mtu kwanza awe mzembe.
Mm. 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 Mm-hmm.
Yaani kwanza awe mzembe ndio ili uweze kumtoa, kwa sababu dola iko upande wake na alishakaa kipindi fulani na kuna vitu kashavifanya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sio kama unanielewa vizuri.
Ndio. Ndio.
At this time yoyote ambaye anaingia kwenye kugombea na labda president aliyepo sasa hivi anatakiwa amejipanga sana, kwa sababu hapo unamzungumzia mtu ambaye kashakaa miaka 8 katika hiyo sehemu, si
Mm. Mm.
Ndio.
ndio?
Ndio.
In and out anaijua. Swala la kupata kama ndo yeye sijui kapata hizo endorsement zote, swala la kushangaa, kwa sababu amekuwa na hawa watu kwa miaka 8. Sijui kama naeleweka vizuri.
Ndio.
Yeah.
Kawa na hawa watu kwa miaka mingapi?
8.
Nani?
Unadhani atakuwa katengeneza loyalty ya kiasi gani ndani ya miaka 8? Inawezekana, yani kwake yeye ilikuwa ni swala rahisi sana kupata endorsement 5 kuliko kitu kingine chochote, na huenda ikawa yeye hatajazunguka katika mikoa kutafuta hiyo endorsement. Hapo hapo rudi nyuma kidogo, mwaka jana mwezi wa 11 hapo mlikuwa mnazungumza juzi nadhani hapo Maulid unasema vilabu vikubwa Tanzania, viongozi wa vilabu vikubwa Tanzania wana mwindozi
Mm.
Wote.
Mm-hmm.
hadharani publicly,
Ndio.
Mm.
na wana question yoyote ambaye atataka kuja kuchallenge aeleze atafanya nini
Nini?
Nini?
Cha tofauti.
mbele yake, na hawaoni kama kuna mtu anastahili kwa kauli ile.
Zaidi ya Karia.
Ndio.
Sijui unanielewa.
Yeah.
Sasa hivi hizi contradictions zinazokuja hapa, huyo mtu anayekuja naye awe amejipanga.
Inawezekana huyo mtu naye kakaa kaona okay, mimi kuna 1 2 3 naweza nikafanya.
Kuna loophole hapa naweza nikapita nalo.
Yes, naweza nikafanya, naweza nikafanya.
Labda George Job, umezungumzia issue ya loyalty ambayo wanaitengeneza watu waliopo madarakani miongoni mwa wapiga kura wao kiasi cha kuweza kulinda nafasi yao kurudi.
It's not about loophole.
Nafikiri inaenda beyond loyalty. Uchawa na kujipendekeza umekuja kuathiri pia hata kwenye sehemu ya mpira wa miguu ya nchi yetu.
Ni sahihi, ni sahihi. Nimeona hiyo.
Viongozi wa FA nyingi sana, nachelea kusema zote, ila nyingi sana ambazo zinaunda wajumbe wa mkutano mkuu wanataka kujipendekeza kwa mamlaka ambao wakati huu hapa tunasema rais aliyopo madarakani Bwana Wallace Karia. Umeshaona kwenye fomu tayari kuna wenzako 10 15 wameshamwindozi huyu mtu. Kwa nini usiilinde endorsement yako kwa ajili ya mtu mwingine? Kwa sababu hata usipompatia bado atakuja kwenye sanduku la kura Wallace Karia. Hata usipompatia bado ukienda kwenye uchaguzi kama unataka umpigie kura, wewe utampigia tu kura. Lakini bado anataka waendelee kushindana kwenye kumwendozi. Why? Ili mwishoni mwa siku akikaa huyu mtu angalie katika wale watu wangu 47 au members 47, nani ambaye ameninyima kura, ili na mimi nitakaporejea madarakani nijue wapi pa kuweza kumnyima. Watu wanaangalia maslahi yao binafsi zaidi. Kumbuka hawa wajumbe ambao ni viongozi wa FA ndio wanatumika kwenye sio tu mikutano, kuja kwenye mikutano ya kimpira, lakini hata kwenye nafasi za kwenda
Na tujiulize, zimetolewa hizi endorsement tu zimetolewa bure bure?
Ali
Tujiulize tu.
Kitenge ulichouliza
Kwa maana yaani zimetolewa tu kwa
mwanzoni hapa Nasri
Bure bure.
sababu hata sisi ngoja tukuulize, sisi wenyewe unajua binadamu hapa duniani hatujaletwa bure bure tu.
alisemaje?
Tumeletwa kwa makusudi.
Kuna sababu, kuna kusudio.
Tumeletwa kwa makusudi, makusudio kabisa. Yule aliyotuumba sisi ametuleta hapa tuje tumwabudu yeye.
Ana kusudio la kutuleta hapa.
Anakusudia kutuleta sisi ili tumwabudu yeye.
Yeye.
Nasri aliuliza hivi.
Sasa je, hizi endorsement nazo zimefanyika bure bure?
Zimetolewa bure.
Maana kama sisi binadamu
Unajua?
Samahani kidogo.
hatujakuja duniani bure bure.
Mimi naomba nichangie hapo kidogo.
Changia eneo hilo.
Kuna vitu vingi Job ameviongea. Urais wa TFF na uongozi wake hauanzi pale unapoenda kuchukua fomu.
Hauanzii pale.
Unapoisha uchaguzi ule, pale pale ndo watu wanaanza kuweka mipango ya
Ule urais ujao.
uchaguzi ujao.
Ndio.
Na angalia kwenye hizi mikoa, kwenye hivi vyama na vitu vingine. Sasa hivi ukiangalia kwenye mikoa, kwenye FA za mikoa, chaguzi zimekuwa nyingi sana. Sawa. Hizi chaguzi haziendi hivi hivi. Sawa, lazima kuwe kuna watu ambao wanatakiwa kurudi, kuna watu ambao wanasaidiwa kurudi. Sasa wewe kwenye FA umesaidiwa kurudi, unashindaje kumuendorse mtu ambaye amekusaidia kurudi? Si kama tunaelewana.
Ndio.
Juzi hapa kulikuwa kuna uchaguzi wa Tabora hapa. Sawa, kuna taarifa zilikuwa zinatoka kwamba kuna pesa imetumika, vitu kama hivyo. Sawa. Na kingine Maulidi, ili uweze kupata hizi unavyovitaka, uweze kukurupuka tu kama mimi hapa sasa hivi naenda kuchukua fomu. Ndio yatakuja haya kwamba endorsement hamna, watu wanaweka mipango mapema na watu wana watu wao tokea zamani.
Sasa unaungana na huyu ambaye hajaandika jina lake, anasema katika ujumbe wake, anasema watu wa mpira wanafanya makosa wenyewe, hususan kipindi cha mkutano mkuu, mikutano mikuu.
Ndio.
Kule ndio walitakiwa kubadili kwanza kanuni zao na kuweka fairness kabla ya kipindi cha uchaguzi. Kuja kulalamika sasa hivi itaamsha tu hisia za wadau wengine, lakini isiishie hapo, iwe ndio mwanzo wa kuelekea uchaguzi ujao. Na hizi endorsement ndio husababisha watu kuwa na kiburi wakiwa madarakani na kuona hakuna yeyote wa kumfanya chochote na hatuwezi kufikia malengo kwa hali hii. Sasa hivi wamebadili katiba na kuweka vipindi vitatu. Tusubiri baada ya mwaka mmoja kutakuwa na rais wa TFF bila kikomo. Itaenda na hata hiyo iliyowekwa itaenda kuondolewa.
Hiyo hapo hapo. Hapo hapo watu wengi wanaenda kwenye mikutano mikuu kwenye zile ajenda, unaweza kuta labda ajenda labda ndio hizo kubadilisha kanuni, ajenda labda mfano kama sasa hivi ajenda itakuwa ni uchaguzi.
Ndio.
Lakini wanaoenda kule wengi tayari unakuta ni tayari wana connection na watu walio kwenye madarakani. Kwa hiyo ajenda ambazo zinawekwa mara nyingi zinapitishwa tu moja kwa moja, hakuna hata mtu anayepinga. Ndio maana unakuta mara nyingi zikipigwa kura ni wote ndio ndio ndio, imeisha.
Ndio imeisha.
Watu wanachukua posho wanaweka mfukoni, imeisha.
Na unajua na hii tuseme tu, na hii basi tu, sijui ilikuwaje, lakini ule mkutano wa mwisho kama mtasikiliza zile kauli nani Mangungu aliomba pale pale, bwana, ili jambo la rais liishi tulimalize hapa hapa,
Kama vipi tulimalize hapa hapa.
Kwa hiyo
yani mwakani kusiwe na uchaguzi. Yani ipo clip hapa ya Mangungu anasema jamani, tusipoteze muda hapa.
wale ambao wanatuwakilisha, wale ambao wanatuwakilisha Kule kwenye mikutano ambao wana access ya kuingia na wana nguvu, tayari unabidi wacheze kutokana na mfumo uliopo. Ukicheza tofauti na mfumo unatolewa, ukitolewa unakuwa huna hiyo power. Kwa hiyo haya malalamiko tunayotoa sasa hivi hayana mashiko yoyote, kwa sababu tayari kanuni zimewekwa na ndo mfumo upo hivyo na endorsement ziko hivyo tayari. Tunawezekana tena tukarudi kama tulivyoenda Tanga kwamba mtu ambaye amepata vigezo ni mmoja, kwa sababu kama wengine wote wamekosa endorsement, tunaendaje kwenye uchaguzi? Kigezo kinamwendea mtu mmoja, na ndio au hapana, na ndio hapana ni obvious, unajua matokeo yatakuwaje.
Tunaenda kupiga kura za ndio au hapana?
Na mnaweza mkaweka pia hapana vile vile.
Na
Si mnaweza mkaweka pia hapana.
mnaweza mkaweka hapana.
Unawekaje hapana kwa watu, kwa mtu ambaye umuindozi?
Unawekaje hapa?
Kwa sababu sio kura huru kwamba mimi ndio tunaenda kupiga.
Umemuindozi.
Sasa wewe mtu umemuindozi
Kuna watu wameshaendozi.
Wewe ushamuindozi tayari.
alafu tena ukamkatae. Sasa si bora
Unamkataje?
Na Maulidi, nikukumbushe, hawa wanaopiga kura na hawa wanaoendozi ndio hawa watu ambao wanateuliwa na rais wa TFF kwenda kuambatana na timu ya taifa kama wakuu wa misafara, timu za taifa za vijana, sio za wanawake, ndio hao hawa ndio wanaokuwa makamishna.
ungewapa watu wengine.
Ukisikia kuna dabi za Simba na Yanga hapa, bado haijatajwa kamishna atakaye kuja hapa ni nani. Watu wanataka kujiweka karibu na mamlaka, watu wanajipendekeza kuwa
Tuna.